Nake mũndũ Kasolo nĩwesa ũtelemya mbaĩ ĩtina wa reply ĩla wanengana vaa nenda amba ũkũsomea ĩ. Vaa asĩtye ĩ. Vaa ekũlĩtw'e nĩ Bernard Kivuvai, "Huwezi tembea na Mama Shine na wamefunga shule ama uko single?" Nake akamũsũngĩa akasya ĩ, "Ambia babako atembee na mamako." Ĩndĩ nĩkwĩa fans mathata na mambĩĩa kũmumanga nũndũ vaa ve ũũ wasĩtye ĩ, "Anataka kujifanya Kaiwa Mafia Kuku. Huyu na yeye wimbo zake zina vibe tu, volume iko zero. Kitu najua watu wengi wanafanyanga job ya Mungu but roho zao ziko kwa shetani. But Kivuva sioni ki. Shida ni hii source of income hairuhusu interaction na ladies in public. Mwelewane tu. Wazazi sasa wanaingililia wapi? Huyu na yeye machozi ya watu itammaliza. Labda Mama Shine ako tu hapa karibu na yeye. Jiheshimu kama mtu ameokoka, kajicho haka. Toxic ni mbaya, lazima kieleweke. Hiyo majibu haifai kabisa kwa mwenye ameokoka. Wakati mtajua watu wengine roho inawaongoza, sio roho ya utakatifu, mtawakoma na mshike ya kwenu. Hapo kwa wazazi no. On my side sijabambika. Si mko na maubaya huku nje. Huyu ataokoka mwaka gani aache matusi? Huyu na yeye huwezi mkosoa. Hapo sawa, bitter soul. Alafu utapata mtu ameweka nyimbo zake kwa kanisa. Unataja wazazi wa wenyewe na wako uliuzia shetani, failure. Huyu kumbe pia yeye ni msanii, sio vizuri kwa mtu ameokoka. Na ĩndĩ nĩmũkũlya kwa ndaĩa syonthe, etha ndũ subscribe ĩte nthĩnĩ wa channel kitũ, ũkavikie na ũsubscribe nĩ kenda tũkamũeteae maũvoo ala maendee na kwĩtĩka ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Nĩasya ĩ, Kasolo vau nĩwavĩtya kana e sawa?